Mwanaume aliyefahamika kwa jina la Hilary Ngatunga, mkazi wa kijiji cha Mtera, kata ya Migoli, mkoani Iringa, ameuawa na mamba wakati akivua samaki katika bwawa la Mtera lililopo mkoani humo, ambapo mwanaume huyo tayari amezikwa katika kijiji hicho, huku simanzi kubwa ikitawala kwa wanakijiji hao, kwani kwa kipindi cha mwezi mmoja wavuvi wanne wameuawa na mamba pamoja na kiboko.
Mimi namuomba Mama Samia, mwanamke mwenzetu, wajane tumekuwa wengi Migoli, yatima wamekuwa wengi Migoli. Namuomba Mama Samia tusaidie, Mama Samia tusaidie.
Wanakijiji hao wameiomba serikali iwavune mamba pamoja na viboko waliopo katika bwawa hilo kutokana na wavuvi kuendelea kuuawa na wanyama au wakali.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie ivune wanyama hawa ili tupunguze majanga yaliyozidi katika kijiji chetu, maana ya majanga yamekuwa makubwa sana. Sasa mwisho wa siku tutabaki wote wanawake wa Migoli wajane.
Mimi kilichonitokea ni kiboko alinivunja mguu, na cha kushukuru Mungu mimi bado mpaka sasa hivi nipo hai. Naomba msaada kama inawezekana.
Mamba ambao wamekuwa wengi sana, ambao sasa imegeuka kuwa kero kubwa sana kwa wavuvi wetu wanaotumia bwawa hili la Mtera. Ikumbukwe kwamba kata hii ya Migoli zaidi ya asilimia 90 tunategemea uvuvi, ndiyo maisha yetu.
Omba tuweze kupata idhini yake ya kuomba shirika la utafiti na wanyamapori ambao ni inaitwa TAWIRI iweze kufika katika eneo hili, katika bwawa hili la Mtera ili kufanya utafiti, kuja na majibu sahihi kwamba ni kweli mamba na viboko wameongezeka au la.